I'm not so sure if kama nimeshawahi kukwambia, dukani kwake pale Mr. White, zamani kule Darajani alikuwa na mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Rajabu. Unamjua?
Sana tu.
Yule alikuwa ni rafiki wa mama yangu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda nyumbani kwake sana ya. Yaani jinsi ambavyo alikuwa anamzungumzia mzee wako, Mwenyezi Mungu pekee ndo ambaye anajua. Wote awarehemu inshallah. Turudi kidogo kwenye Uzanzibari sasa. Inaonekana kwamba kuna hili ni swali ambalo rafiki yangu ameniambia nikuulize kuhusu wivu. Unapokuwa kijana alafu umetoka kwenye familia ya kitajiri na vile vile ni kiongozi, lazima kunakuwa kuna fitna fitna nyingi hapo katikati. Sio Zanzibar tu. Hiyo ni nature ya kibinadamu. Hayo unakabiliana nayo vipi? Kwamba pengine mtu anafikiria huyu ameletewa tu kwenye sahani hiyo hapo anakula sasa hivi.
Unajua, karibu niliongea sehemu nikamwambia kutengeneza hela, watu wengi sana wasema wanafikiria ngumu. Kutengeneza hela sio ngumu kama kubaki kuwa na hela. Kila mmoja kati yetu sisi atakuwa shapata milioni 5, 10, 20 maishani mwake. Muulize sasa hivi milioni 10 anayo, ukimwambia nipe sasa hivi unayo? Sina. Kwa hivyo having 10, 20, 100, 1 billion, 220, whatever billions is not an issue at all. The more you have money, the more your expenditure. Your lifestyle is different. Nyumba ninayoishi mimi, kwa matumizi ya nyumba yangu ni milioni 15 kwa mwezi. Mshahara wa mbunge milioni 10, milioni 11 pamoja na marupurupu. Sasa how do you survive on that? So having money, kila mmoja anaweza kuona unaweza pesa, lakini end of the day unabaki kuwa na pesa. That is more harder. Na ndio maana utaona matajiri wengi tu walikuwepo, they are no longer there. Kwa sababu end of the day ndio watu wengi wafahamu kutokuwa naelewa. Zamani unachupa chupa maji shilingi 200, chupa maji sasa unanunua bei gani?
Almost 1,000, one five.
Thank you very much. Na zamani ulikuwa unaenda kwenye kiosk unanunua barabarani kwa sababu there are no restaurants. But today, because of the restaurant, of the lifestyle, you're buying the same bottle of 1,000 to 5,000. Sometimes you go to higher to buy a chupa maji ya glasi shilingi 10,000. Sasa how do you survive this lifestyle? You need to make more money. And to make more money, no one gives you no plate, my dear. You have to struggle off to get that.
So how do you do it?
You have to use your mind, no?
Tufundishe, sisi tuko hapa kwa ajili ya kujua.
Yeah, and kusema kweli, you have to set a goals. Unajua watu wengi sana wanahisi everything is easy. First, you must set a goals. Once you have a goal, you must be dedicated and consistency. Wengi wetu wanapoanza biashara wanavunjika moyo dakika ya pili. Nakumbuka nilikuwa namsikiliza karibuni Jack Ma alikuwa anazungumza. Wanasema bwana, today is hard but tomorrow is more harder, but day after tomorrow is better, and most of the people die tomorrow evening. Maana yake nini? Kwa sababu unapoweka goals, watu wanategemea okay, mimi nataka kufika pale na utafika tu. Haiwezekani. Kuna mambo mingi mpaka ufike pale, mikakati, capital, watu product yako kuikubali. Unaweza kuwa na capital, una great idea, je, watu wanaikubali hiyo idea yako? Kwa sababu end of the day mtu anaweza kukubali tu mimi nachotaka mimi. What the market wants, wanachokitaka wewe unacho uwezo nacho. Sio tu katika capacity ya pesa, lakini capacity of delivering is the same thing. Watu wangapi wanatengeneza chips lakini ya nani inapendwa zaidi? Watu wangapi wanatengeneza coffee, ya nani inapendwa zaidi? There's always an external factor, an X factor inomfanya yule anaitaka kuweza kuwa satisfied, kuridhika nacho. Kwa hivyo it's very important. Watu wengi wao wanatafuta kitu wanahisi wao kitampendezea mtu. No, you have to find people what they need and how can you deliver better. Wewe unachofikiria wao kuwapa, kuna watu zaidi ya 10, 20, 100 tayari ushafikiria kuwapa kitu hicho hicho. Why you are so special about it? Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kuwa nao, na vijana wengi sisi tunashirikiana na watu, kukaa na watu wasiokuwa wenye akili level. Maana mimi level yangu hii nakaa na mtu wa level hiyo hiyo, how you will grow? Au wewe ndo mwenye akili katika grupu zima, wewe ndo mwenye akili yao, wewe kazi yako kukaa pale kuambia watu what to do. Na wewe pia utakuwa mjinga kama wale tu one day. Leo ukimchukua Cristiano Ronaldo ushampeleka kule Al Nassr, inaanza one year tu atarudi zake chini. There's no way. Lakini you have to keep people all the time on tougher situation. This is how human are created.
All the time wako lazima sisi tuwe katika sehemu ya situation ya pressure, ndipo akili inafanya kazi. When we are reluctant, we are relaxed, siku zote you'll go down.
I like that a lot. Sasa wengi wetu huwa tunapenda kuwa wafalme katika mbuga zetu. Hicho ndo ambacho kinatusumbua. Yaani unataka uende sehemu wewe ndo uwe muongeaji. Ushawahi kufika hapa, ushawahi kufanya hiki, ushawahi kufanya hiki.
Naye rafiki yangu anapenda kufanya hayo. Sasa yeye alikuwa anapenda akizungumza, anapenda kujisifu mambo hayo anasema. Na end of the day, when you do that, actually you lose even the crowd. Wanaanza kuona you are bragging about it. And when you become more humble, people are more interested. Unajua? Sasa ni nature ya dunia. Unapopanda mlima lazima uiname. Ukiweka kifua mbele
Narudi nyuma.
utaanguka tu, utabinuka tu. Ukipanda mlima lazima uiname. Sasa watu wengi wafahamu tunapopata vijisenti vile vitatu. Let's say mimi, okay, nimepata leo mzee kafariki hafla, mimi kwa mrisi wake. Nilikuwa na option mbili. Niachane na whatever he was to do, mimi niende kale bata tu. Si maisha tu. La ukae mzee ukae na watu useme okay, now what I have this and that and that and that and that. No. Lakini today nimekwambia what is my goal is to have the similar love or maybe a greater love what my father used to have. Kwa hivyo it's not about materialistic, kwa sababu material, end of the day they will always come. You need to have a good soul, not good heart most of the time, kwa sababu business you must be shrewd. Biashara, it doesn't go with emotions. Lakini when you are having a good soul, you will do business with justice. Even while you are shrewd, you will do good business. End of the day, you have to make money, but money that make you sleep. Most of the rich people, they make money, but end of the day, they have a tabs to make sleep. I sleep 9 hours every day.
That's powerful. Jinsi ya kujua sasa kwamba hiki ni sawa na hiki sio sawa. Wengi hapo katikati huwa wanapotea. Do you have a family of your own?
Yes. Yes, I have family of my own.
How many kids?
3.
Mashallah.
The firstborn is going to be 16.
Aha, ulianza mapema sana Toufiq.
Yes, I don't look that old. Babangu alijua mimi mtundu zamani. Kwa hivyo akaona bora nipe mke nitapata kutulizana.
Yeah.
Yes.
Hiyo unadhani ni dawa? Kwa kiasi fulani? Because
Kusema kweli si dawa na I will, if you ask me now today with this world, I think it was a very rational decision. Of course, I knew his perspective. Yeah, kuweza maybe you are more settled and you are more your responsibilities done. But I think it's good to make the kid make wrong decision because you are there to rectify them. Lakini when you think they are right and then you don't know they're doing wrong, I think that is more worse. Kwa hivyo, if you ask me today, I will never be rational and try to pressurize kids to get married early. When you are in a right, you understand. And even they want to get married early, maybe I will not be in an agreement. It's good. They enjoy their life. They know, okay, what is cons, what is pros, what is good, what is bad. Getting screwed up in life is important. It's part of experiment. It's part of knowledge. Experience is a part of knowledge. We should never be afraid of losing. But keep losing, then you develop the character of being a loser. Sababu losing is a part of knowledge. Lakini sasa kuna watu sasa shazoea wao kila siku wao wewe ukose tu, unakosa tu. Mwisho wa siku sasa unakuja unakuwa mkosaji tu. You are just a loser. Unajua, like a winning. Unajua, winning one time, it doesn't make you a winner. Keep winning. That's you are a winner. It's a character. And people do not realize, mtu anasubiri bongo hapo nakwambia bwana mimi nataka nipate bingo moja hapo mimi maisha yangu yakae sawa.
Mtoboe.
Utoboe. You can never. Kutoboa mara moja, that's what I'm saying. Everyone katoboa maishani mwake japo mara moja sehemu yote. Lakini alafu what happens after kutoboa mara moja? You're back to square one, kwa sababu whatever you're going to make, you're going to spend it, and end of the day you have nothing. End of the day you must keep toboring, whatever the word is.
I like that. I like that. Uzanzibari inataka tuzungumzie Toufiq. Kielimu especially.
Tumekuwa tukiona matokeo ya skuli form 4, form 6 yanatoka, na siku hizi wanasema kabisa bwana, shule hizi na hizi na hizi ndio ambazo zilifanya vizuri. Kwa upande wetu kule wa visiwani, inaonekana kama bado msuli haujaanza kutanuka. Kwa knowledge yako, understanding yako, unadhani sehemu gani ambayo tunakwama?
Tunakwama sehemu mbili tu. Kwanza, wazee tumejikita mbali sana na watoto katika education. Tuko vizuri katika kuwatembeza, kuwalisha, visha, whatever it is, lakini we're not close to them in their curriculum. One. Second, of course, standards za walimu wetu ni waziko chini sana. Na ili walimu wawe na standard nzuri, lazima mazingira yao yawe mazuri, kwa sababu leo huwezi kuexpect something anayefanya private school or whatever the schools and malipo anapata, whatever mambo anapata yako chini. Na kila tukienda, vijana wengi hawataki kuwa walimu kwa sababu wanahisi there's no interest, maisha yangu yanakuwa duni kwa mwalimu. Lakini mwalimu is supposed to be a very high profession. Kwetu sisi ukienda duniani kote, developed countries, katika mishahara wanaolipwa watu vizuri, basi walimu wapo. Wanafanya sio kwa sababu ya hela, lakini wanafanya kwa sababu they feel they are committed to the society, to the children, for the livelihood, for better people. Kwa hivyo if there's no interest ya kuwa mwalimu, utasomesha vipi watoto wazuri? Sasa ni vizuri sana kwanza tubadilishe reform ya kuhakikisha walimu wako katika mazingira mazuri, halafu baada hapo hao walimu wenyewe wanataka masomo mazuri, halafu tunatakiwa sisi sasa tuwa choose, tuwa vet kwa je, wanao uwezo tunavyotaka, au kwa sababu tuna cheti tunaachia watoto waende wakasomeshe tu. Na huko ndipo tunataka kuelekea. Sasa kuna umuhimu, nafikiri sasa hivi infrastructure wise, kupitia Mama Samia kafanya makubwa sana kujenga mashule kila sehemu, skuli hata Zanzibar tuna maskuli kila sehemu. Lakini sasa hivi lazima sio tuwe na wanafunzi tu, lakini pia tuwe na wanafunzi wanaoendana na majengo ya kisasa yanayojengwa, na mwalimu hao hawezi kuja tu from nowhere, tunatakiwa tuwapike. Najua Salama, I would have loved to speak about this education scheme in another episode, na naomba sana mnialike siku nyingine nije niongee katika masuala ya elimu kwa urefu sana, kwa sababu as a social event kuna mambo mengi sana, na nafikiri sisi kama Tanzania, kama kweli unataka tuendelee, leo Tanzania ni katika nchi unaweza kusema top 5 the most resourceful country in the world. Inapokuja katika rasilimali, basi sisi tumo katika 5%. Iweze kuwa rasilimali watu, ardhi, mabonde, minerals, sijui madugani, kila kitu tunacho, lakini bado hatupo pale. Na sababu sio kama serikali haifanyi, lakini kwa sababu we have to change within ourselves. Lazima tutoke na ile zana potofu kuwa nchi imenifanyia nini, lakini lazima tujiulize, mimi nimeifanyia nini nchi yangu.
Very well. Swala la time, Toufiq, watalii wengi wakija Unguja, huwa wanaenda wanaandika baadaye kwenye TripAdvisor kuhusu swala la keep time. Mtu kaambiwa atapelekwa Safari Blue saa 1:30, akifika pale anakuta kumejaa, au huyo mtu anayetakiwa kumpeleka hayupo, mwisho wa siku anaishia kwenda saa 4 na maji labda anakuwa ameshakuwa. Kama mwanasiasa, kama mtu ambaye unajua kabisa kwamba hii ndo goli letu, hii ndo sehemu ambayo tunaweza tukapata pesa, nini unadhani kinatakiwa kifanyike ili watu waweze kunyoka?
Kusema kweli, hakuna chochote unatakiwa kufanya. The only thing is you have to make more conducive environment for people to invest. Ukiweka sera, sheria, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. Biashara haiwi kwa sheria. Biashara inakaa sawa kwa competition. Free market, that's what determines. 15 years ago kulikuwa hakuna hata hiyo kiboti kimoja kinaenda popote, lakini leo kuna boti 100. Siku zikiwa boti 500, kila mmoja atakuja wa mwanzo ndio atakuwa anapata biashara, kwa sababu end of the day this kwanza you create, halafu sasa you keep making better. Na yule alikuwa hafanyi better, kuna mtu mwingine anakuja does it better, and that is where the winners are born. Kwa hivyo hiyo ni fursa, na ni hususan kwa kila Mtanzania atizame sehemu yoyote ambayo unahisi sehemu mtu hafanyi jambo zuri, kuna ubabaishaji, tafuta wewe kampuni hiyo, ni fursa.
Kuna ubabaishaji.
When there is a problem, there is an opportunity, and that is the only way you can succeed in life.
I like. Toufiq, asante sana. Najua una mambo mengi ya kufanya, lakini leo umeamua kuacha vitu vyako na kuja kuzungumza na sisi. Tunashukuru sana. Guys, mbunge wa Mpendae, asanteni sana kwa kuangalia. Kwa niaba ya kila mtu mundani tunakushukuru and take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,